Mnanijua nafahamika kama Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Mimi leo nataka nikwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ambaye wewe ni rais ambaye ulikuwa na wewe sasa hivi you are retired president.
We Ali Mbogo.
Mimi wacha nikwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ninajua unaogopa pia wewe kuwekwa kwa jeneza, na ndo kwa sababu unajifanya mzuri, uende uambie maGen Z ati waanze kung'ang'ana na serikali. Wacha tukwambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wacha kujaribu kucheza na akili ya maGen Z.
Usiongelee baba yangu Dubai hivyo. Be very careful.
Wewe umeshaona utawe kwanza, sasa watakuweka kwa jeneza, watakuweka kwa kaburi. Unaenda kuwekwa kwa kaburi, kichwa ikiwa juu. Hiyo ndo tunakwambia, maana hautakuja kusema hapa kwa sababu umeona kina Ruto wanawekwa.
Wacha kuongelea Uhuru Kenyatta vibaya bwana. Speaker control member ana abuse baba yangu bwana.
Sasa wewe unajaribu kucheza na Wakenya. Hii ni mchezo, na mimi nawaambia maGen Z, huyu Uhuru Kenyatta ni mtapeli mkubwa sana.
Kushinda baba yenu.
Anajaribu kutaka kujifanya mtu mzuri, na hakuna kitu ati uzuri yote iko hapa hivi. Haitakuwa Wakenya wakwenge tu wanachezewa. Hii mchezo tumesema saa hii, kama wewe kiongozi, kwanza mimi saa hii ninaunga Mheshimiwa Uhuru nani, Mheshimiwa Rais Ruto mkono na namuunga ile kitu yenye Ruto aliongea.
Uhuru.
Ruto alisema hivi, akasema nyinyi maGen Z muache kutumika na watu huku nje ni mabilionea, alafu mkishakamatwa mnabaki peke yenu.
Kwa Ruto ni maskini.
Ile kitu mimi nasema hivi, nyinyi maGen Z mko na talanta, msitumie talanta kwa benefit ya mtu mwingine. Mtu mwingine asitumie talanta zenyu kwa benefit yake, mtumie kwa benefit zenyu. Maana mtu anawapatia pesa na yeye akuja faidike kwenyu. Na hii kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto akasema, sasa hii mnaweka viongozi wa kisiasa, kesho kutwa mtaweka viongozi wa kidini, kesho kutwa mtaweka mama zenyu na baba zenyu. Hii ni tabia mbaya sana. Ndio mimi nasema hivi, kama uko na talanta itumie kujifaidisha, usitumie kutukana watu. Sio vizuri hata kidogo. Hata sisi tuko hapa tuko na, hata mimi najua kuchora na naweza chora vizuri sana, but I can't use my talent in a evil way. Siwezi tumia talanta yangu kwa uovu. Ninajua kuchora na nimechora mara nyingi sana. Kwa hivyo ile kitu yenye iko hapa hivi, lazima Mheshimiwa Rais apatiwe heshima yake. Lazima viongozi wa kisiasa wapatiwe heshima yao. Hata nyinyi mapasta wenye mlirudisha sadaka ya Ruto, mnaenda kuchorwa hata nyinyi. Na nyama Gen Z tu watawachora. Na ile kitu nikimalizia, ninasema Gachagua wacha kuchukua kanisa. Gachagua siku hizi amekuwa pasta. Badala pasta hubiri, Gachagua ndo anapatiwa madhabahu kuhubiri. Wewe Gachagua, wewe yako iliisha.
Ungemwambia tunamuonea 18.